Mtazamaji, asante kwa yote, lakini nikukaribishe kutazama Nyikani TV kwa mara nyingine tena, huku tukiangazia watu kadhaa ama maoni ya watu kadhaa wanayoyatoa kuhusiana na mambo mbalimbali yanayoendelea nchini, lakini ambayo yanaendelea katika bara la Afrika, lakini nje pia ya bara la Afrika. Tafadhali naomba muda huu tuungane na Askofu Kalikawe Lwakalinda Bagonza ambaye analo neno na maoni yake kupitia ukurasa wa Facebook akisema kuna siku tutayahitaji haya, huku akitaja mambo kama 13 hivi. Tafadhali naomba fuatana nami, langu jina ni Gordon Kalulunga. Askofu Bagonza anasema tukiweka pembeni mihemko yetu ya kiitikadi, mahaba ya vyama vya uchawa na uchawa, kuna wakati taifa letu litahitaji mambo haya. Jambo la kwanza, anasema tutawahitaji watu jasiri na wazalendo wa kulitetea taifa na tunu zetu zisizoshikamana na chochote wala tabaka lolote. Namba 2, anasema tutalihitaji bunge huru la chama kimoja au vingi lililo tayari kusimamia na kuwajibisha serikali kuliko kuishauri serikali tu. Jambo la tatu, Askofu Bagonza anasema tutatamani mahakama huru ndani na nje yake, tena itakayosimama hadharani kutetea uhuru wake kuliko kutetewa na wanaoihujumu. Mahakama ni nguzo ya matumaini na kisima cha amani katika nchi. Namba 4, Askofu Bagonza anasema tutatamani kuwa na rais aliye huru na tayari kuwa nabii dhidi ya serikali yake na chama chake, asimamaye na wananchi wote bila ubaguzi katika kuitetea nchi bila hofu ya uchaguzi. Namba 5, Askofu Bagonza anasema tutatamani kuwa na chama tawala kilicho huru kuiwajibisha serikali, kisicho tayari kuchafuliwa na madhambi ya serikali, lakini pia kisichojiruhusu kuiingilia na kuichafua serikali. Namba 6, anasema tutatamani kufufua utamaduni wa kujiuzuru usiochukuliwa kuwa ni usaliti. Tuwatie moyo watumishi wa umma na viongozi wa kisiasa kufuata dhamira zao kuliko kufuata mkumbo katika mambo ya msingi. Namba 8, Askofu Bagonza anasema tutatamani kuwa na watu walio tayari kuuawa kuliko kuua kwa ajili ya taifa. Namba 9, anasema tutatamani kuwa vyombo vya habari huru, yani free media. Tunaweza kupuuza, lakini media huru ni mlinzi muhimu wa taifa kuliko hata vyombo vyetu. Kwa media huru huvilinda hata hivyo vyombo. Tumekorogana kama taifa na kupoteza hiki kitu muhimu. Mtazamaji, naomba nirudie katika hii namba 9. Anasema tutatamani kuwa na vyombo vya habari huru. Tunaweza kupuuza, lakini media huru ni mlinzi muhimu wa taifa kuliko hata vyombo vyetu. Kwa media huru, kwani media huru huvilinda hata hivyo vyombo. Tumekorogana kama taifa na kupoteza hiki kitu muhimu. Namba 10, Askofu Bagonza anasema tutatamani kuwa na wanaharakati huru wasiotumika bali kutumwa na uzalendo kwa taifa. Namba 11 anaeleza akisema viongozi wa dini wanaotumwa na Mungu kuliko kuwa ama kutumwa na wanasiasa. Namba 12, Askofu Bagonza anaeleza umma katika maoni yake haya akisema tutatamani kuwa na siasa safi, kwamba tuone siasa ni uwanja msafi wa kutupatia viongozi wasafi, na kwamba siasa ni uwanja wa watu wote, maana maisha yao yanaongozwa na sera, sheria, kanuni zinazotungwa na wanasiasa. Namba 13, Askofu Bagonza anasema tutatamani kuwa na wananchi jasiri, lakini si wajeuri, wasiochanganya haki na fadhila na wasiochanganya utulivu na amani. Mungu ibariki Tanzania. Hayo ni maoni ya Askofu Bagonza katika ukurasa wake huu wa Facebook.
akieleza mambo kadhaa, ambapo baadhi pia ya wasomaji wake wamechangia mambo kadhaa, lakini andiko hili limeambatana na picha kama tatu hizi ambazo unazitazama mtazamaji, kama alivyoweka hapo katika ukurasa wake huu. Lakini yote na yote ameeleza kwa uhakika kwamba kuna siku tutayahitaji mambo haya, akizungumzia kuwahitaji watu jasiri na wazalendo wa kulitetea taifa na tunu zetu zisizoshikamana na chochote wala tabaka lolote. Namba 2, naomba nikupitishe kwa ufupi tena kwamba tutalihitaji bunge huru la chama kimoja au vingi lililo tayari kusimamia na kuwajibisha serikali kuliko kuishauri serikali tu. Namba 3, nasema tutatamani mahakama kuu, mahakama huru ndani na nje yake, tena itakayosimama hadharani kutetea uhuru wake kuliko kutetewa na wanaoihujumu. Mahakama ni nguzo ya matumaini na kisima cha amani katika nchi. Namba 4, amesema kwamba tutatamani kuona rais aliye huru na tayari kuwa nabii dhidi ya serikali yake na chama chake, asimamaye na wananchi wote bila ubaguzi katika kuitetea nchi bila hofu ya uchaguzi. Namba 5, anasema tutatamani kuwa na chama tawala kilicho huru kuiwajibisha serikali, kisicho tayari kuchafuliwa na madhambi ya serikali, lakini pia kisichojiruhusu kuingilia na kuichafua serikali. Namba 6, anasema kwamba tutatamani kufufua utamaduni wa kujiuzuru usiochukuliwa kuwa ni usaliti. Tuwatie moyo watumishi wa umma na viongozi wa kisiasa kufuata dhamira zao kuliko kufuata mkumbo katika mambo ya msingi. Namba 8, anasema tutatamani kuwa na watu walio tayari kuuawa kuliko kuua kwa ajili ya taifa. Namba 9 anasema tutatamani kuwa vyombo. Namba 9 anasema tutatamani kuwa vyombo vya habari, kuwa na vyombo vya habari huru. Tunaweza kupuuza, lakini media huru ni mlinzi muhimu wa taifa kuliko hata vyombo vyetu. Kwa media huru huvilinda hata hivyo vyombo. Tumekorogana kama taifa na kupoteza hiki kitu muhimu. Namba 10 anasema tutatamani kuwa na wanaharakati huru wasiotumika bali kutumwa na uzalendo kwa taifa. Namba 11 anasema viongozi wa dini wanaotumwa na Mungu kuliko kutumwa na wanasiasa. Namba 12 anasema tutatamani kuwa na siasa safi, kwamba tuone siasa ni uwanja msafi wa kutupatia viongozi wasafi, na kwamba siasa ni uwanja wa watu wote, maana maisha yao yanaongozwa na sera, sheria, kanuni zinazotungwa na wanasiasa. 13 anamaliza kwa kusema tutatamani kuwa na wananchi jasiri, lakini si wajeuri, wasiochanganya haki na fadhila, na wasiochanganya utulivu na amani. Mungu ibariki Tanzania. Mtazamaji, nawe unayo nafasi ya kutoa maoni yako kupitia hapa Nyikani TV Africa katika ukurasa wa comment selection hapo kuhusiana na andiko hili ambalo ameliandika Askofu Kalikawe Lwakalinda Bagonza katika ukurasa wake wa Facebook. Langu jina ni Gordon Kalulunga. Karibu kwa maoni yako.